Jamaa na marafiki wa Zainab Mwavumo wamekusanyika nyumbani kwake eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa kwa maombi. Wanatazamia Maulana kumfikisha Zainab nyumbani akiwa salama, kwani kwa sasa hawajui aliko.
Bibi yangu alikwenda Maka kuhiji tarehe 12 na muda wa kufanya ibada zake ukatokea mkasa, wakapoteana na kundi lake. Mpaka sasa hatujapata habari kwamba yuko pahali gani.
Mumewe Khalif Mwavumo, ambaye aliwahi kuwa mbunge wa Likoni, anasema kuwa ni mara yake ya kwanza kuhiji jijini Mecca nchini Saudi Arabia. Hata hivyo, anasema kuwa wana uhakika kuwa yuko hai, kwani mara ya mwisho alionekana baada ya mkurupuko akiwa hai, na kuwa alipoteza simu yake kando na kupoteleana na kundi alilokuwa nalo.
Tumewasiliana na agent ametuhakikishia kwamba ni mtu mmoja tu katika kundi lake Alburak ambaye hajapatikana na ndiye huyu bibi yangu. Tuna tamaa kwamba ni mzima na atakuja nyumbani salama salmini.
Zainab Mwavumo ambaye ana umri wa miaka 58 ni mmoja wa Wakenya wanane ambao hawajulikani waliko baada ya mkurupuko huo kutokea jijini Mecca. Wizara ya Masuala ya Kigeni inasema kuwa inashirikiana na serikali ya Saudi Arabia kuwatafuta wanane hao.
Na vile vile tuombea Mungu wale wote ambao wameumia, waliopoteza maisha yao, na wale ambao hawajapatikana wapatikane, warudi nyumbani salama salmini.
Zaidi ya watu 700 walifariki, watatu kati yao wakiwa Wakenya na wengine 800 kujeruhiwa kufuatia mkurupuko uliotokea wakati mahujaji zaidi ya milioni 2 walikuwa Mina kwa mujibu wa kaida za Kiislamu za kumtupia shetani mawe. Doreen Katwai, QTV.